أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwani fillah, popote pale mnaponitizama ulimwenguni, katika masiku haya nimekuwa natumia message nyingi na klipu nyingi na audio nyingi kutoka kwa ndugu zangu tofauti tofauti hapa ndani na nje, wakinitumia mathalan baadhi ya klipu za baadhi ya wapiga kelele. Oh, fulani mbona yosema hivi humjibu, fulani asema hivi humjibu, fulani asema hivi humjibu. Tumio vya audio, fulani amekutukana mjibu, fulani amekukejeli mjibu, fulani anasema hivi mjibu. Subhanallah, yani silsila ndefu. Awalan ikhwani fillah, mimi Shafi si kwamba kazi yangu mimi nikuwajibu wapotoshaji wote, yani kila apotoshaye kazi yangu mimi ni kumjibu. La, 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 la. Kuna baadhi ya klipu mathalan, ama kuna baadhi ya mambo huwa nikiona yana dharura mimi huwa naijibu mubasharatan, hata pasi na kupata ishara kwa yoyote. Lakini kuachana na hayo, kuna shughuli zingine ambazo kwamba pia tushughulika nazo. Sio kwamba mimi kazi yangu ni kuwajibu upotoshaji peke yake. Mimi Shafi ni mwandishi, raghma unufi alhasidina walhaqidin, ni mwandishi. Hapo hapo mimi ni mhakiki, kuna vitabu natakana vihakiki. Hapo hapo mimi ni mwalimu nafundisha, natakana nifundishe darsa. Hapo hapo mimi na kazi ya kuandaa durusi za kwenye television. Hapo hapo na shughuli chungu mzima. Hizi zote ni shughuli ambazo kwamba zanihitaji mimi mtu mmoja. Sasa nikianza kuketi kusikiliza klipu za watu wote wanaonitukana, na ni wingi kweli kweli, na wengine watamani tu angawa wajibiwe na Shafi, basi nianze kuzisikiliza, nisikilize audio za watu wote wanaonitukana na kunikejeli, watu wote wanaopotosha, nitapata muda wapi wa kuandika, wa kusoma, wa kutwalia, kupitia, wa kuandaa hizi durusi? Itakuwa hakuna kitu kinachoenda. Isipokuwa mathalan kadhia hii ya Arafa ambayo kwamba imekuwa watu wengi wanaipigia kelele. Mimi wallahi nashangaa, astaghrib, nashangaa. Kadhia hii ni kadhia ya kitambo, ni kadhia ya siku nyingi, ni kadhia ambayo kwamba imezungumziwa na ulamai qadiman wa hadithan, lakini lilasafi shadid, kwa masikitiko makali, kila ukifika msimu huu wa Arafa ndiyo kelele huibuka kana kwamba ndio mwanzo kadhia hiyo yazungumziwa. Yani ni kadhia basit, kadhia ndogo, kadhia nyepesi, lakini watu sijui wana akili gani. Awalan, kadhia ya somu ya Arafa ni sunna. Sunna. Wataka kufunga funga, hutaki wata. Wataka kufunga mwezi 9 ambayo kwamba ndio hakika ilivyo, ndio ilmu yapelekea hivyo, funga. Hutaki, acha. Hakuna haja ya mizozo. Kwa hivyo sisi tuna kadhaya muhimu. Hasa mimi mara nyingi huwa sipendi kushughulika kujibu hizi kadhia totototo, hizi kadhia ndogo ndogo, sipendi mara nyingi, kwa sababu kuna kadhaya muhimu, kuna kadhaya kubwa ambazo kwamba ni majukumu tuliopewa na walimu zetu, ambao kwamba ni majukumu ya kuwafundisha watu tauhidi, majukumu ya kuwafundisha watu aqida. Tauhidi, aqida ndio kila kitu. Sala yako haiwezi kusihi pasi na aqida yako kuwa salama. Somu yako, zaka yako, hija yako, hiyo Arafa yenyewe haiwezi kusihi kama aqida yako haiko salama. Sasa sisi tuanze kushughulika na hizi furui ndogo ndogo wakati kuna usul ambazo kwamba watu tayari washaziharibu na watu washaangamia. Tuache mambo ya aqida, tuache kufundisha watu tauhidi, tuanze kushughulika kupigishana kelele na wapotoshaji na wapiga kelele kuhusiana na masala ya Arafa. Hata watu wajiuliza, siku 9 zote hizi za Dhulhijja ni sunna watu kufunga. Hii yote ni katika miezi mitakatifu. Siku 9 zote ni sunna kufunga. Lakini hamzungumzi yote, hanyamzungumzia upige kelele masala ya Arafa tu. Siku zingine hizi mbona hamfungi? Mbona hamzizungumzi? Arafa, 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 Arafa. Hakuna haja ya kupigizana mizozo na mambo ya Arafa. Sah.
Ama kadhia hii mathalan ukituuliza sisi tutakujibu kama vile ambavyo kwamba ulama wameeleza. Ameeleza al-Imam Abu Daud rahmatullahi alayhi kwa sanadi hii ambayo kwamba nitaisoma: hadathana Musaddadun hadathana Abu Awana عن الحر بن الصياح عن هنيدة بن خالد عن امرأته عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وآله وسلم قالت، imepokelewa kutoka kwa baadhi ya wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amenena, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu 9 Dhilhijjati, alikuwa akifunga mwezi 9 wa Dhulhijja. Kwa huku kwetu leo ndio mwezi 9. Haikunena riwaya kwamba kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu yauma wuqufi Arafa, kwamba akifunga siku ya kusimama Arafa. La, kana yasumu 9 Dhilhijjati, alikuwa akifunga mwezi 9 Dhulhijja, na huku kwetu ni leo. Kadhia nyepesi, intaha almawdu. Wataka fuata, hutaki usifuate, hatumlazimishi si mtu kufuata kitu, lakini isiwe ni kadhia kama hivi inavyoonekana kana kwamba yani ni kadhia katika usulul i'tiqadi, katika mambo ya aqida, kana kwamba mtu asipoamini yale anayosema mimi au asema mwingine tayari huyo ametoka ndani ya Uislamu. Yani kana kwamba mathalan mtu asipokubali kadhia hii niloeleza ya kufunga mwezi 9, huyo si Muislamu. Na hao wengine nao kana kwamba mtu asiyekubali kufunga siku ile watu wanasimama Arafa, huyo anatoka katika Uislamu. Kadhia haiko hivyo. Kadhia ni basit kweli kweli, na ni kadhia ambayo kwamba ni katika furuu za fiqh ndogo ndogo hizi jamaa, hakuna haja mizozo hii. Taka fuata hili, utaki hata, intaha almawdu. Kadhia ambazo kwamba yatakikana tuzishikilie namna hii, kadhia ambazo kwamba yatakikana tuzing'ang'ania namna hii, ambayo kwamba haitakikani kulegeza wala kushusha pumzi, ni kadhia za aqida. Lakini lilasafi shadid watu wote hawana habari nazo, na hii ni kuonyesha kwamba watu wengi hawajui aqida. 90% na za watu hawajui aqida ni nini, tauhidi ya sawa hawajui. Kwa hiyo ndio maana yake hawajui washike nini, hawajui waseme nini. Zile kadhia ambazo kwamba za muhimu ambazo kwamba yatakana tashaddudi ndani yake, ndio utaona tasahul. Hata tuwakuta baadhi ya wapumbavu. Sisi mathala tutazungumzia dhalalatu za Ibn Taymiyyah, anatokea mpumbavu asimame kwenye msikiti wa Jumaa, oh fulani amkufurisha Sheikhul Islami kadha kadha, hajui kwamba Alauddin al-Bukhari amesema man i'taqada anna Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam fahuwa kafirun, mwenye kuitakidi kwamba Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam ni kafiri, la yaarif. Kadhia za tashaddud wataka tasahul, sehemu za tasahul wao ndio tashaddud. Hawa ambao kwamba hatuoni musharaka wao katika kueleza masaili ya aqida na kupingana aqida za potovu. Ndio hapa sasa hivi tunaona makelele kweli kweli, kila ukiingia mtandaoni Arafa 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 Arafa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mambo haya yameingia katika mambo ya mikao, yameingia katika mambo ya mikao kwamba fulani sponsor wake labda wasapoti kufunga mwezi 9 Dhulhijja. Kwa hivyo yeye ikifika mwezi huu lazima anene, hata mwaka mzima aweza kunyamaza, lakini ukifika mwezi 9 siku 10 Dhulhijja hizi lazima aanze kusema, lazima apige kelele ili sponsor wake kidogo wafanye nini, wamnyoshee. Na wengine nao upande wa pili hivyo hivyo. Kwa hivyo ni kadhia ambayo kwamba huwezi kuimaliza, kwa sababu ni kadhia ambayo kwamba imeingia tayari katika mikao ya pande zote mbili. Sisemi upande mmoja peke yake, hapana. Imeingia katika mikao kwa pande zote mbili, wamekaa kimikao, upande huu wamekaa kimkao na upande huu pia wamekaa kimkao. Na mimi mara nyingi sipendi mambo ya mikao haya, wala sipendi mambo yale ya trend kwamba sasa hivi watu wazungumzia kadhia fulani, na mimi la la la, mimi nazungumzia kadhia ambazo kwamba zipo katika ajenda zetu. Tuko na ajenda zetu maalum ambazo kwamba tuzisimamia. Hatuwezi kwenda tu vile watu wanavyotaka. Maana kuna watu mathalan ikifika kadhia hizi midahini ya Dhulhijja, hata wapumbavu ambao kwamba la yufarriquna baina alghathi wasamin, hawajui alifu wala ya. Sasa hivi nao utaona Arafa Arafa, sawa sawa upande wetu sisi watu wa tariqa au mawahabi pia. Maana jamaa wajua kupatiliza, wajua sasa hivi nikinena masuala haya, mathalan nikisema nikianza kuzungumzia Arafa hii ya mwandamo nitapata mashabiki, na huyo asema nikianza kuzungumzia Arafa ya mawqif nitapata mashabiki. Kwa hivyo pande zote sasa watu washindana, ushaona, ishakuwa ni mambo ya Simba na Yanga. Sasa sisi huwa hatuna usimba na Yanga kwamba twanena ili tupate mashabiki ili tupate la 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 la, huwa hatupatilizi mambo kama hayo.
Sisi huwa tusimamia ajenda zetu sawa sawa, watu wengi wao watuwafiki ama wachache, hili sisi hatuangalii katika haki, huwa hatuangalii wangapi wanaotusupport, wangapi la, huwa hatuangalii supporter, huwa tuangalie tunalisema ni sawa ama si sawa, huwa furahi wakasirike, shauri zao. Hii ni kadhia ya kwanza. Kadhia ya pili ambayo kwamba ni katika kadhaa ya muhimu sana ambazo kama nilikuwa nataka kuzungumzia katika kikao cha leo ni kuhusu fadhail za Arafa. Hii ni katika Sahih Muslim hadithi nambari 1166 inanena wahadathana Muhammad ibn al-Muthanna, la, hadithi nambari 1162, afwan, hadithi nambari 1162 katika Sahih Muslim yasema وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي وقتيبة بن سعيد جميعا عن حماد قال يحيى أخبرنا حماد بن زيد عن غيلان عن عبد الله بن معد الزماني عن أبي قتادة رجل أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال كيف تصوم؟ فغضب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى آخر الرواية. Hadithi hii ni kwa sanadi hii ambayo kwamba niloisoma, ambayo kwamba ni hadithi ndefu, ambayo kwamba mahalu shahidi ambapo kwamba nataka kupazungumzia ni hapa. Yasema wasuila an siyami yaumi arafata, na mtume akaulizwa kuhusiana na kufunga siku ya Arafa. Faqal, akanena yukaffiru sanata almadhiyata walbaqiyata, yafuta madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka uliobakia. Hii ndio hadithi ambayo kwamba tuliotaka kuizungumzia. Je, ni kweli siku ya Arafa ina fadhila hiyo, kwamba siku ya Arafa mtu akifunga tu funga siku ya Arafa madhambi yako ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja yanafutwa? Twasema hii ni kadhia ambayo kwamba si sawa, kwa sababu hadithi hii ni batil, ni batil, la yasihu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa asbabi ambazo kwamba tutakazozieleza hapa za kitaalamu zaidi katika sayansi ya hadithi, ambayo kwamba ni ilmu aljarhi wa ta'dil. Hii ni sayansi ya hadithi. Hadithi hii ni iko na ila nyingi katika sanadi yake na katika upande wa matni. Tukianza kuzungumzia hadithi hii ni katika upande wa sanad, cheni ya upokezi, kuna huyu bwana Abdullah ibn Ma'di Az-Zimani. Kwanza madarul hadithi, mzunguko wa hadithi wazunguka kwa huyu nani? Ghailan bin Jarir al-Azdi. Kisha kwa huyu Abdullah bin Ma'di Az-Zimani ambaye kwamba yeye ndio kwa sahaba mpokezi. Sasa huyu Abdullah bin Ma'di Az-Zimani, al-Imam Ibn Adi amemweleza katika kitabu chake Al-Kamilu fi Du'afai, Al-Kamilu fi Du'afai mujallad wa 5 sahifa 372, anasema waqal sami'tu ibn Hammad yaqul, nilimsikia huyu Ibn Hammad yasema qala al-Bukhari, amesema al-Imam al-Bukhari, Abdullah ibn Ma'd az-Zimani, huyu Abdullah ibn Ma'd az-Zimani al-Ansari, yarwi an Abi Qatadata, huwa yuwapokea, amepokea au anapokea kutoka kwa Abi Qatada. La yu'rafu lahu sama'un min Abi Qatada, lakini haijulikani wala haifahamiki kwamba huyu Abdullahi Az-Zimani amesikia kitu chochote kutoka kwa Qatada. Kisha al-Imam Ibn Adi baada ya kunena maneno haya ya Bukhari akaitaja hadithini ambayo kwamba tumeisoma, ambayo kwamba hii ya kwamba somu ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Kisha akasema wa hadha alhadithu, na riwaya hii huwa alladhi arada al-Bukhari anna Abdallah ibn Ma'di az-Zimani, asema na hadithi hii ni ndiyo ambayo kwamba al-Imam al-Bukhari amekusudia ya kwamba Abdullah bin Ma'di az-Zimani la yu'rafu lahu sama'un min Abi Qatada, ya kwamba haifahamiki wala haijulikani kwamba huyo Abdullah az-Zimani alisikia riwaya hii kutoka kwa Abi Qatada. Kwa hivyo tayari hapa kuna inqita'i katika sanad. Hapa kuna inqita'i katika sanad, kwa sababu ulama wakishasema kwamba mtu huyu haifahamiki katika ilmu ya kwamba alisikia riwaya yote kutoka kwa fulani, kwa maana Hakusikia riwaya hiyo kutoka kwa fulani. Tena imamu akaitaja kabisa riwaya hii ambayo kwamba tuloisoma katika Sahihul Bukhari. Wata pia tusome maneno ya Imamu al-Bukhari ala fikra. Al-Imamu al-Bukhari pia amesema katika kitabu chake At-Tarikhul Kabir, katika kitabu chake At-Tarikhul Kabir Al-Imamu al-Bukhari asema wala yu'rafu sama'u Abdillah ibn Ma'd min Abi Qatada, wala yu'rafu sama'u Abdillah ibn Ma'd min Abi Qatada, wala haijulikani kusikia riwaya Abdullah ibn Ma'd kutoka kwa Abi Qatada. Kwa hivyo kwa mujibu wa maneno kama haya twaona kwamba al-Imamu al-Bukhari amehukumu juu ya hadithi hii ya kwamba ni katika hadithi dhaifu. Twaona kwamba al-Imamu al-Bukhari amehukumu juu ya hadithi hii ya kwamba ni hadithi dhaifu, na ala fikra ni katika hadithi ambazo kwamba zipo katika Sahihi Muslim. Kwa hivyo pia kwa faida nyingine tu yavunjika pia nadharia ile ya kwamba hadithi zote ziko katika Sahihi Muslim ni sahihi, maneno ambayo kwamba Muslim mwenyewe hakuyadai wala Bukhari mwenyewe hakuyadai. Lakini pia huyu Abdullah bin Ma'd Az-Zimani hana riwaya yote katika Al-Kutubu Sita, hajapatapo kupokea riwaya yote katika Al-Kutubu Sita, yani riwaya ambayo kwamba muttasila ila Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Al-Kutubu Sita, isipokuwa kuna riwaya moja ambayo kwamba ameipokea ipo katika Sahih Muslim, lakini riwaya hiyo pia ni maqtu'a, maqtu'atun ala Abdillah ibn Utba al-Mas'udi fi sababi nuzuli aya. Riwaya hiyo ni maqtu'a, yani sio mausula. Riwaya maqtu'a maana yake ni riwaya ambayo kwamba wama udhifa linnabi almarfu'u wama litabi'in huwa almaqtu'u. Ukisikia hadithi maqtu' ni hadithi ambayo kwamba imetegemezwa kwa tabi'i. Yani ukisikia riwaya ambayo kwamba ni nini, ni musnad muttasilul isnadi wama udhifa linnabi almarfu'u, yani hadithi ambayo kwamba muttasilul isnadi ila nabii sallallahu alayhi wa sallam imetegemezwa kwa mtume, hadithi hii huitwa marfu. Ukisikia hadha hadithun marfu'un, maana yake hadithi ni marfu, maana yake ni maneno ya mtume. Ukisikia hadha hadithun maqtun, maana yake hiyo ni hadithi ni maneno ya tabi'i. Kwa hivyo kuna riwaya moja tu katika Sahih Muslim ambayo ni maneno ya tabi'i ambayo amepokea huyu Abdullah bin Ma'd Az-Zimani, lakini kinyume na hivyo hana riwaya yoyote. Kwa hivyo kwa mujibu wa maelezo haya ambayo kwamba tuliotoa, hadithi hii ni kwa lugha za kitaalamu ni hadithun fardun mutlaqun gharibun, ni hadithun fardun mutlaqun gharibun la yu'rafu illa min hadithi Abdullah bin Ma'd Az-Zimani. Ni hadithi ambayo kwamba haijulikani kupokewa kutoka kwa rawi yoyote isipokuwa kwa huyu Abdullah bin Ma'd Az-Zimani kutoka kwa Abu Qatada, ambaye kwamba huyu Abdullah bin Ma'd Az-Zimani ametafarrad, amejipwekesha, amepwekeka kupokea riwaya hii kinyume na wafuasi wote wa huyu Abu Qatada. Abu Qatada alikuwa na wafunzi wake wingi tu, lakini hakuna mwanafunzi yoyote ambaye kwamba wa Abu Qatada aliyepokea riwaya hii isipokuwa huyu Abdullah bin Ma'd Az-Zimani. Na huyu Abdullah bin Ma'd Az-Zimani ni kama tulivyosikia hapa maneno ya Imam al-Bukhari ya kwamba hajapatapo kusikia riwaya yote kutoka huyu Abu Qatada. Kwa hivyo kwa mujibu wa maelezo haya ya kitaalamu, hadithi hii ni dhaifu kwa sababu ni riwaya ambayo kwamba ni munqati'un, lakini pia ni riwaya ambayo kwamba tafarrada biha Abdullah bin Ma'd Az-Zimani duna ashabi Abi Qatadata almarufina birriwayati anhu. Lakini tukiachilia mbali ilal hizi ambazo kwamba tulizozitaja katika sanadi ya riwaya hii ni inqita'i, tafarrud wama ila dhalika. Riwaya hii ni katika matini yake pia kuna ilali nyingi, na mara nyingi sisi katika kadhia ya kusahihisha hadithi na kudhoofisha, ama tunapoingia katika ilmu aljarhi wa ta'dili, huwa mara nyingi napenda kuhusia katika durusi zangu na pia wanafunzi wangu hapa kituoni, mara nyingi huwa napenda kuwahusia kwamba kabla hujaisahihisha hadithi kupitia sanad, yani kabla hujaipitia sanad, angalia kwanza matini yake. Je, matini yake imesalimika kutokamana na ilal? Matini yake imesalimika kutokamana na shudhudh? Ndio uje kwenye sanad. Sasa riwaya kama hii tukiangalia kwenye matini yake pia haikusalimika, so kuna ilal nyingi sana. Miongoni mwa ila, riwaya nena kwamba ukifunga siku ya Arafa tu Utasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Akhi, haya, hii ni fadhila ambayo kwamba hata katika somo ya Ramadhani haikupokewa fadhila kama hii. Somo ya Ramadhani ambayo kwamba ni somo ya faradhi, na faradhi ni kubwa kuliko sunna. Somo ya Ramadhani ambayo kwamba ipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo kwamba ni mwezi bora katika miezi mibora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba ndani yake kuna Lailatul Qadr, ambao kwamba Lailatul Qadr khairun min alf shahr, kuna usiku ambao kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Lakini pamoja na fadhila zote haikupokea riwaya kwamba somo ya Ramadhani ambao kwamba nayo ni mwezi mzima inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Lakini hii ni siku moja tu ifute madhambi ya mwaka ujao na mwaka unaokuja. Na ala fikra, ukisoma katika qawaidi za ulama hadithi waeleza katika kanuni za kujua hadithi kwamba ni batil, ni kute hadithi ambayo kwamba yaeleza amali toto ambayo kwamba fadhila zake zaelezwa ni nyingi. Yani ukuta riwaya yaeleza fadhila toto, yani amali toto ambayo kwamba iko na fadhila nyingi, ujue hizo ni katika riwaya za hadithi ambazo kwamba ni batil. Lakini pia riwaya kama hii ni yaweza kuwafanya watu waovu wakaona kwamba maasi ni kitu chepesi. Yaani riwaya kama hii yaweza kuwashajisha, yaweza kuwatia motisha na morali waovu kuzidi kufanya maasi yao kwa kisingizio cha kwamba nikifanya maasi mwaka mzima, nikija kufunga somo ya Arafa tu basi madhambi yangu yote yashamalizika. Hivyo riwaya hii ina hatari kubwa, yaweza kusahilisha uzito wa madhambi kwa tughat, wakaona sisi hata sitafanya, tutafanya tukifika nini siku ya Arafa tutafunga, bas intaha almawdu. Kwa hivyo hizi ni ishkaliyati ambazo kwamba ziko ndani ya matni, ambazo kwamba katika hali yoyote hatuwezi kuikubali riwaya kama hii, na ziko ishkaliyati nyingi ambazo kwamba tukipata nishati wakati mwingine insha Allah tutazieleza. Sasa ni vipi kuhusiana na kufunga siku kama hii? Ziko baadhi ya riwaya ambazo kwamba zilizoeleza kuhusu fadhila ya kufunga siku ya Arafa, ambapo kwamba tukuachana hii riwaya ya Sahih Muslim. Ala fikra kuna baadhi ya watu huwa wapigia kelele sana somo hii mwezi 9 kwa sababu wasema ndani yake kuna fadhila ya kusamehewa madhambi ya miaka miwili. Sasa fadhila hii watu wengine vipi waikose? Kwa hivyo unakuta mtu apigia kelele ametoka mishipa kutetea kitu ambacho kwamba kitu hewa, fadhila hewa. Yaani unakuta mtu ameshikilia kitu kutetea kitu ambacho kwamba ni kitu hewa, ni fadhila hewa, haipo, kupitia hadithi ambayo kwamba ni batil. Na watu wengi taban somo ya Arafa siku zote tisia hafungi wala hana habari, lakini ikifika siku hii, siku ya Arafa, siku ya Arafa, unajua kuna kusamehewa madhambi ya miaka miwili, hakuna. Ukitaka kufunga siku hii ni Arafa, funga tu, sababu ni siku tukufu na ni katika miezi mitakatifu hii, lakini hakuna kusamehewa madhambi ya mwaka wala miaka miwili wala ya mwezi wala ya miezi miwili wala ya siku wala ya siku tatu. Ni hadi, yani ni somo tu yafaa kufunga, kuna fadhila ndani yake basi, lakini hakuna fadhila hizo za kusamehewa sijui madhambi ya miaka mitatu sijui miaka miwili sijui nini, la, hadhi khurafat, ni fadhaili ambazo kwamba ni hewa zaweza kukutia katika maangamivu bure. Mtii Mola wako, simama katika istiqama, jiepushe na madhambi, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa istighfari, tauba na kwa kufunga sana, lakini usitegemee kwamba somo ya Arafa itakufutia madhambi ya miaka miwili. Hadithi hiyo ni batil na tumeeleza kitaalamu kabisa kuhusiana na butla.